Wapi nduru mapenzi ya kukaribisha rais wetu?
Everybody one, two, three, four. Mkurugenzi mzalendo, black, red and green, najivunia sana neno young, fresh and free. Niko huru, raia bariang ni clean. Wachio people wariga bebe Champions League. Kaza mlingoti bendera zipepe huu mwaka. Nasikia ripoti magari zinapita. Moja ni kuhusu ishikia rambe. Lazima magoti mapaja ndo upate mbuka. Mkenya halisi, nasikia ifichi inaonekana kwa rahisi. Bonge na pigo vina fano naishi. Tutakuona vijana tule juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe wapi? Juu sana, sisi wa Kenya tu tuna Kenya huta.
DJ, wapi nduru ya rais wetu wewe? Asante sana, Your Excellency.
Thousand could not change nothing. But facts have a way of outliving.
Wa kuwekelea mawe kwa hawa wanabiashara ambao wako hapa. Nikiuliza za rais nasema ni ngapi? Za rais nasema ni ngapi? Onyesha dunia yote ione za rais ni ngapi? Kule Dagoretti.
Atapanga na rais, munasema namna gani? Munasema namna gani Kajiado? Munasema namna gani Kiambu? Asante.
Kajiado hoye! NYOTA hoye! Sitaongea sana, inaonekana wakati umepita. Mimi ni kushukuru.
Sonia Amisi looked at her flock of kienyeji chicken and saw a business, not a chore. She has doubled her layers.
Upcoming business people, men and women. Kwa hivyo nataka kuintroduce Reno, makofi. Tuko na katibu wa masuala ya prisons, Dr. wa heshima. Kama hapa Nairobi, mgeni wenyu atakuwa ni Mheshimiwa Rais. Hebu nione vijana kutoka Nairobi. Tuko na vijana they applied, wakasonga mbele, wakatrainiwa. Niende mbali. Haiko. Nitafanya hiyo kitu.
Wakubwa zaidi. Venye hii nyota ilifika, ukitembea huko mtaani unapata vijana kidogo tu. Karibuni sana. Kwanza kabisa tuanze.
Not by the example of your power, but by the power of your example. Umeonyesha vijana kwamba ukisema
Umewashikilia na I am sure vijana hawatakulet down. Mimi nataka tu kuona vidole mbili. Nataka kuona two term, two term, two term. Asante sana.
Mimi kwanza nataka niseme engaging 122,000 young people today, and we are going to fund them in a few hours. Saw opportunity where others saw scrap. He began manufacturing affordable flush doors on order and has earned 32,000 in profit. And by the way, He now employs. Lacked was not talent, but capital. Through Nyota, she repaired her sewing machine, expanded her product.
Chapa sana kaza mpena Sabula zigidi maiki wakati yo gabachi storechi kumamuku kabadi balo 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 balo
Wewe ambao unaendesha hii biashara, naona unaendesha biashara nzuri. Wewe pia umebahatika kupata pesa ya Nyota?
Na muungwana pale ako na smokie hapa.
Nilibahatika kupata na ngojea the phase 2 leo.
Jina yako ni nani?
Jina langu ni Cornelius Kioko.
Aha.
Natoka all the expenses. 1500 in a day. Ni 1500 in a day.
1500 per day.
Yeah.
Na wewe ukifikiria kama ungeandikwa kazi ungekuwa na hiyo pesa kweli?
Ah, hakuna.
Mko tayari? Sasa mimi nataka niseme hivi. One, achilia pesa. Wanafurahia, zinaingia, zinaingia. Ndio hizo, kama umepata upande ule mwingine. Haya basi, Kapenguria.
Chukua zingine, alafu Monday sasa customer watapata kila kitu yenye wanataka. Kwa siku mbili.
Hii ingine ni ile mlikamix.
Hapana, sasa hii ndio inatumia M-Pesa. Zingine ni advertise, unaenda utaweza post kama
Pata chapa.
Mimi nangoja tu message ya do.
Eh?
Ruto tuta, man, mimi najua inaingia tu saa hii.
Bado. Relax, mimi sitoki hapa mpaka kila mtu pata nione.
Najua ina Ruto three times.
Ehe, naona kuna majamaa pale. Kuna majamaa hapo wamepata pesa. Ehe, wale watu wa network wakaze network. 7100 tayari wamepata pesa zao, 156 million. Relax. Mimi niko hapa mpaka kila mtu apate pesa zake. Sawa?
Kwanza tumeshukuru sana rais wetu. Pesa tutatumia vizuri jamani.
Tutajenga refinery ya East Africa Refinery hapa kwetu Lamu, na pale tutahitaji vijana 60,000 wa kufanya hiyo kazi. Mimi nimeongea na mwekezaji ndugu yetu Aliko Dangote, na tumekubaliana ya kwamba hiyo refinery ambayo sio ya Kenya peke yake, ni ya Ethiopia, South Sudan, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi mpaka DRC. Hiyo refinery itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wetu. Hapa Talanta tuko na ajira ya vijana wetu. Sasa tumeanza ujenzi wa airport, tutakuwa na ajira ya vijana wetu. Mimi nataka niwahakikishie vijana wa Kenya, mimi niliwaambia tutakuwa na National Infrastructure Fund kwa mapenzi ya Mungu na challenges ambazo tumekuwa nazo. I can stand before the nation today that now we have a National Infrastructure Fund, and today we have 350 billion Kenya shillings in our National Infrastructure Fund. And we can now with confidence face the future in matters to do with infrastructure development in Kenya, transport and logistics, our energy requirements, our water harvesting and irrigation. As I committed to the nation, we will now move step by step with confidence because we have a plan And we have an agenda and we know where we are taking the country. Juzi pia nilianzisha ile inaitwa Sovereign Wealth Fund, kwamba tukisonga mbele hatutawaacha vizazi ambazo zinakuja baada ya sisi nyuma. Tutatembea pamoja. Hatutasahau vijana wa taifa letu la Kenya. Zile rasilimali tuko nazo, we are going to have intergenerational equity, that the generations that are here today will have their stake, but also the generations that will come after us. Mimi niliwaambia tutakuwa na National Infrastructure Fund kwa mapenzi ya Mungu na challenges ambazo tumekuwa nazo. I can stand before the nation today that now we have a National Infrastructure Fund, and today we have 350 billion Kenya shillings in our National Infrastructure Fund. And we can now with confidence face the future in matters to do with infrastructure development in Kenya, transport and logistics, our energy requirements, our water harvesting and irrigation. As I committed to the nation, we will now move step by step with confidence because we have a plan and we have an agenda and we know where we are taking the country. Juzi pia nilianzisha ile inaitwa Sovereign Wealth Fund, kwamba tukisonga mbele hatutawaacha vizazi ambazo zinakuja baada ya sisi nyuma. Tutatembea pamoja. Hatutasahau vijana wa taifa letu la Kenya. Zile rasilimali tuko nazo, we are going to have intergenerational equity, that the generations that are here today will have their stake, but also the generations that will come after us. Nairobi hoye! Kiambu hoye! Kajiado hoye! Kenya hoye! Tumefurahi sana kufika hapa asubuhi ya leo, na sio hapa Nairobi peke yake, sehemu zote za taifa letu la Kenya, another 17 clusters zinatusikia mahali walipo. History teaches us a lesson we must never forget. Never despise small beginnings. Today, that lesson is written not in theory, but in the lived experience of thousands of young Kenyans, many of them sitting here and many of them listening across the Republic of Kenya. Some dismissed the Nyota Enterprise Program. They said 25,000 could not change nothing. But facts have a way of outliving skepticism. Today, together with thousands of young entrepreneurs, we gather here in Nairobi and across 17 other regions of our republic, separated by distance but united by one purpose: to witness what becomes possible when opportunity is placed in the hands of determined young people. In a few moments, we shall hear their stories and witness firsthand the transformation they have achieved in every corner of our republic. When we launched this program, some asked whether 25,000 shillings would really change a life. I believed they were asking the wrong question. I believe that the best question was this: what becomes possible when opportunity meets determination? In the hundreds of thousands of young people listening to me today, assembled in different parts of our republic, we have 66,000 young people assembled today in different venues in our republic. We are engaging 122,000 young people today, and we are going to fund them in a few hours. We are going to spend close to 3 billion Kenya shillings. 88,934 young entrepreneurs who successfully invested their initial business support will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. At the same time, another 33,269,000 young Kenyans are taking the first step on their entrepreneurial journey by receiving their first tranche of support. Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today receiving business support worth more than 3 billion Kenya shillings. This is one of the largest coordinated investment ever made in Kenya's young entrepreneurs, because when we invest in enterprise, we invest in the future of our economy. Having seen what these young entrepreneurs have achieved with modest support, the government of Kenya now has a responsibility to remove the barriers that still stand in their way. Success should never be constrained by unnecessary bureaucracy. I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council, working together with the county governments, to develop and implement a 2-year business permit waiver for all Nyota beneficiaries. Young businesses deserve the opportunity to find their feet before they bear the full cost of compliance. I further direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs Development to establish a national Nyota identification mechanism so that every beneficiary can seamlessly access government services, incentives, and opportunities designed to support enterprise growth. Number three, I also direct government financing institutions, including the Youth Enterprise Development Fund, the Uwezo Fund, the Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates, and other relevant agencies to establish a dedicated Nyota Growth Product. The first grant must never become the last opportunity. As business grows, they require larger financing, better equipment, wider markets, and stronger partnerships. So, we as government must and will provide a clear pathway from startup to sustainable enterprise. Kenya mzima, mimi najivunia vijana wa Nyota. Hawajatuangusha, hawajatuaibisha. They have made us proud. Wale vijana wote waliopata nafasi ya kwanza ya kupatiwa 25,000, mimi nawapa kongole, pongezi, congratulations, you have made us proud.
Wale ambao hawakuwaamini waliwaambia hiyo pesa ni kidogo, waliwaambia haifai. Nyinyi kupitia kwa bidii yenu, kujitolea kwenu, mumetuweka madaha. Sisi leo tunawafurahia, tunawapigia saluti, kwa sababu pale hamkuona ya kwamba pesa ile ni kidogo. Muliamini ya kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu na bidii yenu munaweza kubadilisha biashara yenu, kilimo yenu na ile hustle yoyote mtu anafuatilia. Na leo hapa tuko na ushuhuda. We have witnesses. We have many young Kenyans across the Republic of Kenya. Nimesoma majina machache, lakini tutawasikia wengi kila sehemu. Na leo basi tunaruka hatua ya pili, na hiyo hatua ya pili mnapokea 25,000 ingine. Na sikizeni bwana, sikizeni vile nimesema, na mimi nataka niwaambie wale wengine, hawa vijana wa Nyota, hawa vijana wa taifa letu la Kenya hawatafuti handout, wanatafuta opportunity, wanatafuta vile wataendesha maisha yao. Ni kweli ama si kweli jameni? Hawa vijana ni wa kujitolea, hawa vijana ni wa kujituma, na mimi nasimama hapa mbele yenu kusema ya kwamba nyinyi hamujaniangusha, hamujajiangusha, mumefanya bidii, na leo tunawashukuru na tunafurahi, and we are very, very proud of what you have achieved. Funds ya serikali, National Youth Development Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates, na waamurisha sasa mutengeneze product ambayo hawa vijana baada ya 50,000 muwaonyeshe watapata 50,000 ingine kwenu kwa njia gani, wataongeza ikiwe 100,000 kwa njia gani. I am asking the Youth Enterprise Fund, the Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates to develop a product that is going to assist these young entrepreneurs to get the next funding to grow their businesses to the next level. And I want to assure you that I will make sure these funds, Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates, will develop the products that will allow you to get the next resources as you grow your enterprises. These are not merely directives. They are our promise that opportunity, once planted, will be nurtured, not abandoned the moment the seed just breaks through the soil. Every generation is judged by how it responds to the defining challenge of its time. Our challenge is clear: to unlock the extraordinary potential of Kenya's young people and transform youth unemployment from Kenya's greatest challenge into Kenya's greatest opportunity. That is the Kenya we are building, a Kenya where talent is never limited by circumstances, where enterprise is rewarded, and where every young person has the opportunity not merely to look for a job, but to build a business, create an opportunity, and help shape our nation's future. Opportunity is the seed, enterprise is the harvest. Our responsibility has always been to ensure that every young Kenyan has the chance to plant.
Mambo ni aje?
Poa.
Very good. Jina?
Julius Njogu.
Julius. Haya, Julius ako area. Sasa Julius, ulipata pochi la biashara ile ya kwanza?
Nilipata hiyo
Hebu tueleze kuliendaje?
Okay, nilipata 22,000 wa pochi la biashara na 3000 kwa Ziidi.
Ndio.
Money market, okay.
Ziidi mahali ya akiba.
Nilikuwa na existing business ya groceries.
Yes. Ya grocery.
Hiyo 22,000 nilitumia nikaboost hiyo business, nikaleta nyanya, waru na hizo vitu zenye hazikuwa. But an existing business nikaboost.
Very good. Biashara
Na wapi sauti ya kaka?
Haya, wanaendelea hawa jamaa. So biashara yako sasa inaendelea.
Inaendelea.
Ehe. Sasa leo umekujia.
Nimekujia zingine, though iko bado tutaendelea kuboost. Hizo zimebaki.
So wacha nikuulize kidogo. Pale katika biashara yako mapato ilikuwaje kabla na baada ya wewe kupata msaada wa Nyota?
Okay, unajua lazima watu wakule groceries. Iko constant. Iko saa zingine iko down, saa zingine okay, products zikiongezeka inaenda chini kiasi, but tukiboost, okay, iko constant. On a good day unaweza uza sales like 8000, but hiyo si profit yako everything, but unaweza pata profit like of 2000 ukishatoa everything.
Kwa hiyo 8000.
Na ni daily.
So daily uko na profit ya 2000.
Unaweza 2000, unaweza pata 2000 extra.
Very good. So what will happen now? Ukiongeza sasa hii 25,000 ingine iende kwa Ziidi 3000, uwe na 22,000. What do you plan? What do you plan to do with it?
Tuko na ka small business. We are planning to expand juu bado kuna ka space kako hapo tuta utilize tuongezee vitu more.
Okay. So uko tayari?
Niko tayari.
Umejipanga vizuri?
Sawa sawa.
Umekuja na simu?
Niko nayo.
So tuliza boli, mambo bado kidogo tu. How are you?
Can I
Eh? Wewe hiyo haga ina mambo, nyinyi wacheni bwana. Ehe. What's your name?
My name is Rosemary Muthoni.
Rosemary Muthoni. How are you, Rosemary?
From Kaji. I'm very fine, Mr.
Very good.
President.
So ulipata pesa ya Nyota?
Yes. Tulikuwa Kasarani na tukapatiwa the 25,000. Then the 3K went to NSSF savings.
Savings.
Sasa iko Ziidi.
Very good.
So my business is quite unique because I live with a parent that is allergic to nyama. So I just got an idea in Kajiado where I could farm something that people that cannot eat meat can still enjoy. So I started a business in mushroom farming, edible oyster mushroom farming. And when I received my first capital, nilikuwa nishajenga structure, I got seeds, and I started branding, packaging in plastic containers, and I've been sending to Nairobi all the way from Kajiado. Yes.
Okay. So hebu tumpigie makofi huyu mrembo. So leo sasa umekujia another 25,000.
Yes.
Weke savings 3K,
Nieke saving 3K.
22,000. Hebu tueleze sasa mambo kutaendaje?
Sasa, the market became quite big. There's a market in near Sarit Center, a supermarket, na ni our Chinese. So they were asking for orders na sina za kutosha. And they were also asking for different varieties of mushrooms. So my intention saizi niko na oyster mushrooms peke yake. I want to start bringing button mushrooms. So this is to expand into other different types.
So you have different mushrooms. You have oyster, and now you have Button.
Oyster, button. Yes.
Okay, so you intend now to extend it to button.
Yes, to other varieties of mushrooms. Yes.
Let me ask you, my dear.
Yes.
What would you want me to do better or more
In regards to
to this program?
I think I was called once after the first disbursement, nikaambiwa about exhibitions. My business can really grow from different cultures. Like mushrooms nilizijua in Western. Wahindi wanakula, wa Chinese wanakula. But now when I'm told if I'm to go for exhibitions, I'm going to cater for myself. Na niko sure hiyo pesa haiwezi nitosha. So we need more show exhibitions.
So you want us to support entrepreneurs like yourself to go to exhibition so that more people can know about your business.
Exposure. Yes. Even outside the country. Yes.
I agree with you.
Thank you.
I agree with you.
Thank you.
And that is the reason why I have said Kenya Industrial Estates can support exhibitions, you know, and they are listening.
Yes. Yes.
And I want to tell the management of Kenya Industrial Estates to listen to what this girl is saying, that they must now develop a product that can support exposure of entrepreneurs like yourself so that you can create a bigger market.
Thank you.
Si namna hiyo?
Asante, Mr.
Asante sana.
President. I'm sorry, can I say something?
Yes, say something.
When you were vying for president, I wrote something and you've never heard it because I've never had the platform. It's quite short. It's a spoken word, if you allow me. Yes. Yes. Najua una strive, yeah, si kama si get. Ati ndo udrive, true, sija forget. Ile ndai udrive, ama ni ile jet. Sijui luck, uibribe, ndo place hiyo bet. Day and night una grind, asubuhi una cast net. Na kwa raha uko blind, family needs zikuwe met. Hustle of hash kind, hao yako isikuwe to let na kufeel. Yeah, trust me na kuget. Ati de kulinyesha ulitembea kwa mvua. Hiyo siku ulikesha kwa Mungu kipiga dua. Nyumbani kuna pressure, tuma pesa si unajua. Hizo peanuts gawanyisha watoi wakaeza kuwa. Sina do, sina fame, sina connection na mabist. Nina loans to my name, si celebration na mafist. Nina plans zimefail, my intentions zimefreeze, but I know in this train kuna direction tuna lead. Maybe efforts zako hazijabear any fruit. Maybe support yako ni that pair of your shoes. Maybe the only thing keeping you going ni faith, but trust me, it's enough and it's never in vain. True, you got problems and you're ever in pain. To life, you're a captive. To you, it's like a chain. But after this, there's laughter, there's pleasure, there's gain.
Asante sana, tumpigie makofi huyu mrembo. Sema Said.
Salama sana Bwana President, labda pande ya yours.
Niko sawa.
Awago.
Pande ya mai niko sawa.
Ah, imeweza, imeweza.
Sawa sana Mtunguyas. Aya, nieleze. Sasa wewe ni beneficiary wa Nyota, sio?
Yeah, exactly.
Hebu tueleze journey.
So nilikuwa nafanya na certain CBO where wakani provide with a room where I can start a small cyber business. And for those who know, cyber business is kind of expensive because hizo equipment, computers nini, but wakanipatia zile second hand zenye zilikuwa already in. So nilikuwa na utilize hizo before nikapata ile the first disbursement. With that nikajiimprove because nilikuwa natoa picha zingine inakaa ya mtu haoni poa. Yaani unatoa picha lakini unaona hii si picha yako. So like I looked for a quality printer and then nika source for it. Though si best, but it's at least. So hiyo 25,000, 22,000 actually, because 3,000 ilienda kwa savings, niliutilize hapo kwa hiyo printer. And then nika come to realize that under printing, marketing still iko in it na it's paying good. So nikaamua to venture still under the cyber business, to venture into marketing, printing, designing flyers and sort of thing. And it paid off because I have two friends of mine wamekam, wako at that place keeping them busy. Na dream ni ya kutoka kwa block.
So kuna jamaa wawili sasa wanafanya na wewe.
Yeah.
Mbeleni ulikuwa peke yako.
One man less.
Sasa leo ni ile siku pia.
Kabisa ndo nasikia niko na furaha. Unaona hadi natetemeka kiasi. Furaha na nini? Furaha iliyoje.
Okay?
Yeah.
So, Said.
Yes.
So leo tutakuongezea 25K.
Yep.
3K iende kwa savings. Na wacha nikueleze mambo ya savings. Savings ni kitu ya maana sana. Kwa sababu hata leo juzi umesikia tumeweka Sovereign Wealth Fund ili ile pesa inapatikana leo Kenya tusikule tukamaliza, kwa sababu tuko na vizazi ambazo zinakuja. Na wewe pia leo uko hapa, si ndio? Unakimbiza hustle yako, lakini lazima ukumbuke kuna kesho, na hiyo kesho savings ndio itakusaidia, si namna hiyo? So mimi nataka nikuulize, kwa sababu leo sasa tutakuongezea another 25K savings pamoja na ile itaingia kwenye pochi la biashara. What is the horizon? What do you think you are going to do?
With that extra 22,000.
What is the plan?
Yeah. With that one, Yeah.
Unajua kuna majamaa hawana plan, eh? Lakini what's the plan?
So as I said, niliventure kind of into the marketing business. So nimeamua I'm going to buy a recording mobile phone that I will use for marketing. So msee ako na business, anataka ku market out there on social medias. If I have that good quality phone, when I go to the business, do the recording, the editing things, and then I open for them a social media, I post for them their business for online visibility. So that money I'm going to venture into an equipment which I'm going to use for marketing.
Have you already identified the equipment?
Yeah.
Tayari unajua mahali utaenda kuinunua?
Yeah. Ni pesa tu nangoja ingie ting and then huyo mimi.
Alafu utakuwa pale.
Ai, dakika zero.
Huyu Said ako na plan, sio? Si mmesikia ako na plan? Na nyinyi mnajua kuna majamaa hawana plan. Mnawajua, eh? Lakini Said, thank you for having a plan. Na hawa waungwana wote mnawaona hapa, kila mtu ako na mchoro, ama kuna mtu hapa hana plan? Si kila mtu ako na plan? Si kila mtu amechora? Unajua ukitoka hapa, unajua ni wapi, sio? Asante sana Said, I wish you well and I want to promise you tuko pamoja. Thank you. Thank you, my friend. Asante sana.
Karibu Jennifer.
Jennifer, how are you, my dear? Habari yako? Uko salama? Very good, very good, very good. Sasa nieleze. Have you been trained? Did you attend the training?
Tuliattend.
Okay, hebu nieleze, what was your experience?
Okay, tuliattend the training. Training ilikuwa sawa kabisa, Mr. President. Tulifunzwa vizuri venye unaweka recordings, venye una plan biashara yako. Usiingie kwa biashara kama hauna plans. You need to have your plans and your recordings. So ukiingia kwa business unajua profit yako, unajua loss, unajua venye business ina run. Yeah.
Very good. So mlifundishwa for how many days?
Tulisoma for 4 days.
4 days.
Yes.
Okay. So sasa mmefundishwa how to run the business.
Yes.
Kujua mambo ya mahesabu, recording, ndio mambo isichanganyike.
Recordings. Exactly.
Si ndio?
Yeah, tusichanganye pesa ya biashara.
Alafu wewe sasa binafsi umeshajipanga namna gani? Uko na idea ya vile leo ukipata chapaa unajua vile utafanya? Unaweza kunieleza kidogo tu?
Thank you, Mr. President.
Najua biashara ni siri, lakini utatueleza tu yani vile kutaenda.
Exactly. Sawa, thank you. Okay, Mr. President, biashara yangu yenye nilikuwa nimeplan, nilikuwa nataka kufungua cosmetics. Yeah, I'm a saloonist. Bado nafanya natengeneza nails. So nataka kuweka vitu za wasichana za urembo. Yeah. So hiyo ndio nilikuwa na plan yangu from the word go. Yeah. So nikiwa na hiyo, sorry.
Find where to buy the products, do you know where they are?
The wholesalers.
The wholesalers.
Yes, I know.
You already know?
I know. Yeah. So nitaenda kwa wholesalers, nichukue what is needed mostly. Yeah, inaenda sana juu saa sitakuwa na enough money ya kuchukua vitu mingi. Nachukua zile zinaenda faster, zile zina run kwa market, ziko mostly needed. Yeah, so nikichukua hizo at least nione venye business ina run, then from there nikiongezewa nitajua nazidi kuongezea my business and my everything like.
Nikuulize, Do you have a place?
Yes, Mr. President.
Umeshafikiria mahali utafanyia hiyo biashara tayari?
Yeah, nisha identify. Najua mostly mahali kuna populated areas. Yeah, mahali najua nitapata watoto wa kushuka, wasichana wa kushuka ama wamama. Yeah, najua mahali nitakuwa natengeneza nails. Nishajua hiyo shop ya kuweka. Yes.
Okay. Does she have a plan or mnaonaje? Si huyu mrembo ako na plan? Haya, tumpige makofi huyu mrembo ako na mchoro sana mbaya sana. So, shortly.
Thank you so much. Yes.
Umekuja na simu?
Yeah, I have. I have, Mr. President. I have.
Iko tayari?
Yes, it is ready.
Are you sure iko na charge? Unajua mambo inaweza kuzimika hapa.
Yeah. Nilikuwa nishajipanga. Nilikuwa ready, nilikuwa nimekujia. Yes.
Haya, asante sana. Tumpigie makofi.
Thank you so much. I really appreciate it.
Asante sana.
Thank you so much.
Welcome, asante sana.
You're welcome. Thank you.
My good sister here is among 33,000. Kuna vijana 33,000 kama huyu msichana ambaye leo watapata pesa yao 25,000 ya kwanza, na tumefurahi sana. Welcome, we are going to work with you. Sulemani,
Suleiman Ochieng.
mambo?
Poa sana kiongozi.
Naona uko noma sana wewe.
Niko noma sana, nimefurahia kiongozi.
Haya, kuja hapa. Sema Bwana Ochieng.
Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepewa sisi kama vijana. Natumai leo tunasikia poa. Leo tunasikia poa.
Haya. Ochieng, wacha nikuulize.
Uliza mheshimiwa.
Ulipata tranche ya kwanza ya 25K?
Nilipata.
Ukafanya nayo nini?
Okay. Mimi nilikuwa mkulima mdogo, nilikuwa najaribu kujiinua. Though before Nyota ikuje, kuna business nilikuwa nafanya. Nilikuwa najenga hizi omo, hii ya kujenga nachanganya, hii ya liquid pia ya kuweka kwa chupa, nauzia watu. Niko na inaweza, nikaongezea vitu kama maplastic hivi, at least ilete kama wholesale and retail. Juu ndo ilikuwa aim yangu na hope yangu maishani, kufungua kitu yenye itaserve community. Na at least venye nilipata hii do mdosi wangu ilifanya mambo, nikaongeza stoko. Sasa hadi ukitembea shop ni kubwa mdosi, ina work bana mdosi jo, ina work mdosi. Shukran.
Haya, wacha nikuulize Ochieng.
Uliza.
Sasa leo pia utapata elfu zingine 25.
Ni kweli.
Unaelewa kwamba kati ya hiyo pesa kuna pesa ya savings.
Okay.
Ile inaenda kwenye ile 3K, 3000 inaenda kwa savings. 22K inakuja kwako. Hii 22,000 ambayo utapata leo itakusaidia vipi kwa ile biashara yako?
Okay. Venye rais amesema Nyota kuna ile do fulani dhao tatu ilikuwa inakuja 25,000, lakini dhao tatu ilikuwa kama savings ya NSSF. Yo unaweza itumia wakati busy imerudi chini, at least unainua stoko juu. Na kwa first tranche venye mimi nilipata do nilitumia poa, lakini wakati ilifika katikati hivi nikalemewa kidogo hivi, dakika kidogo tena Nyota akanistua. Kuna pesa nilikuwa nimesave kwa zidi, nikakimbia huko nikatoa hiyo ngiri tatu nikaongeza tena biashara.
Na ya leo sasa?
Ya leo mimi nikipata rais nakimbia pale Kamkunji, naenda nachukua plastiki zangu zingine naongeza wholesale, inakuwa wholesale yenyewe and retail.
Haya, tumpigie Ochieng makofi jameni. Thank you very much, my brother. Asante.
Mheshimiwa Rais, Viwandani needs you.
Yeba.
And Aaron Kang'ara, visit there. People need you more.
Haya, kuna mambo huyu bwana amenieleza nitashughulikia. Anasema pale viwandani kuna mambo. Kwanza, kabla hujapata ile pesa, ulienda kwa training.
Yeah, nilienda training.
Hiyo training ilikusaidia? Ongeza sauti kidogo.
Okay. Nilienda training Tukafunzwa mambo na biashara and it was very helpful to me.
It was very helpful.
Yeah, it was very helpful to me.
Ongeza sauti kidogo, sauti kidogo, ongeza sauti.
Okay, tulienda training siku 4 and tukafunzwa mambo na biashara and we were taught very many things like as an entrepreneur venye unaweza generate idea mpya ama ukuze yenyewe kazi yenye ulikuwa unafanya.
Yes.
Yeah.
Asante sana, Dennis. Sasa ulipata 25K, 3K ikaenda zidi pale kwa saving, ukapata 22K, kuliendaje?
Yeah, nilipata 20. Yeah, nilipata 25K, 22K ikawekwa kwa pochi ya biashara, 3K ikawekwa kwa NSSF, haba haba. Yeah.
So 22K ulifanyaje?
My 22K, I've told you I'm from Kiambu County, Ferrari, a small village called Kamae, place yenye inakwanga fiti sana na kilimo.
Kilimo.
You are my role model, nilisikia hata wewe ni mkulima, but I took a different path, a very different one from you.
Kabisa. Yes.
Wewe ni wa kuku, mimi ni wa brokoli.
Correct. Yes. Brokoli.
Yeah.
Hiyo ni noma sana brokoli bana, tunajuaje brokoli? Sisi watu ya kuku, lakini sawa tu, haya tuendelee.
I'm a broccoli farmer. So like nilienda nikalease shamba tu kidogo, a quarter an acre, nikalipishwa 8K one year. Nikanunua mbegu zinaitwa Safari Seeds. I'm not doing advertisement, but ni Safari Seeds, they are very good for broccoli farming. Nikachukua na 2400. I bought manure, ka pick up tu kadogo juu ni kujianzisha tu. 8500. Nikachukua mtu wa kutayarisha shamba hapo na wamama kadha hapo wanifanyie kupanda, ka fertilizer, and then Mungu akatupea kamvua, broccoli zikamea. I waited for, nikangoja miezi 2.5 and they were ready. The market was there for me. Zinakuanga very good na demand inakuanga high. So like nikaongoja and I harvested.
Yes.
And guess what, Mr. President?
Yes. Hebu nieleze.
The 22K hata haikuishia hapo.
Yes.
But the profit that I got was even triple.
Yaani triple.
Yeah.
Hebu tumpigie Deno makofi.
I have a record.
Yes.
Nilikuwa nimebeba hadi evidence. My phone is there
Hebu msaidie simu yake. Nani ako na simu ya huyu bwana?
with a guy there called Daniel.
Daniel. Wapi Dan?
You can assist me with my phone, Daniel.
Haya, Daniel ako hapo. Lete simu ya mdosi hapa.
Daniel. Yeah, niletea tu simu.
Haya. Huyu bwana alisoma ile 4 days akafundishwa records.
Yeah.
Si ndio bwana? Dennis.
Nikafunzwa kufungua records.
Yes. So umeweka records yako hapo.
I have all my records here.
Very good.
I kept my record. I think nilikuwa nimejipanga siku kama ya leo ningekuwa hapa. And nikaeka hadi evidence.
Yes.
So I can read it there for nimeandika tarehe, kgs na price.
Okay. Yes.
Na you can read it for them.
Okay.
Yeah. You can read it for them.
Haya, umenipatia kibarua nitafanya bana.
Yeah. Isikuwe ni mimi najisomea.
Tarehe 2 mwezi wa 4, 4 kilos. Price 140 Kenya shillings.
Kilo moja.
Kilo moja.
Si mbili, kilo moja.
Kilo moja ni 140.
140 kgs.
Very good. Tarehe 26 mwezi wa 4, about 2-3 weeks later, 30 kilos.
Yeah.
Per price per kilo 140 Kenya shillings.
Yeah.
Tarehe 6 mwezi wa 5, 77 kilos. Per price 140.
Yeah.
Tarehe 10 mwezi wa 5, 105 kilos at 100 shillings.
Yeah.
Nini imeshuka kidogo
Yeah. Bei inaenda ikishuka kidogo.
kwa sababu ya matime na masaa.
Matime na masaa.
13 mwezi wa 5, 78 kilos, 70 shillings per kilo.
Yeah.
Tarehe 17 mwezi wa 5, 50 kilos.
Yeah.
50 shillings per kilo. 50, yeah, 50 shillings per kilo. 20th mwezi wa 5, 30 kilos, 50 shillings per kilo.
Yeah. Na record haijaishia hapo. I have Yeah, record ni kubwa.
Bado, eh?
Hii ilikuwanga tu evidence.
So kwa hii yote sasa hii inakuja pesa ngapi?
The whole thing, the whole shamba na hiyo broccoli ilinipea around 60K.
60K.
Yeah.
Na uliinvest 22 na hata hiyo 20
From the 22K na hata haikuisha. I got 60K. So Mungu tu akubariki 'cause ile kazi nilikuwa nafanya before unipe hiyo do, haingenipe hiyo pesa yote. We better be frank as youths. Kama mtu amefanya kitu poa na ambao amefanya kitu poa. Huu mgona ametusaidia. Si ati ametusaidia. Tukue tu frank. Si ndio? Mtu akifanya kazi amefanya kazi. You have did a very great job, Mr. President. A very good one. A guy like me, maybe ningekuwa huko nikiwa nimelewa either because sina kazi. But because you gave me money, nikaenda nikagenerate idea. Barikiwa tu sana. Yeah, barikiwa tu sana.
Asante.
Because we need a leader like you for a better tomorrow. For a better tomorrow, we need a leader like you. And that's why I'm here, full of courage.
Asante.
Telling you that hiyo wimbo tunaimba two term, ni ukweli ni two term. You deserve it. Isipokuwa tu ni venye law, ni venye tu mlieka ati ikue ati prezo haezi pitisha two term. Wewe unafaa tatu.
Haya, Tumpigie Dennis.
Ama nadanganya? Am I talking the truth? Am I talking the truth, readers? Kaa kuna faa tatu, anafaa tatu. Si ndio? Because ako na high IQ. Siku hizi hatuangalii ati ama wewe ni mbigi ama wewe ni mkonde. We are looking at the IQ. What you can do, what you are doing, and your next move. We saw your capabilities. Ukuwa MP, ukuwa minister, hadi ukafika hapa. And you are still seeing things, and we are seeing them happen. And we expect more from you.
Asante.
We expect more from you.
Asante, Dennis.
You are my role model. And one day, One day, I'll stand here.
I will not disappoint you. Yes. Asante sana, tumpigie Dennis makofi.
I have a request, like already Who requested something from you.
Hebu nieleze.
Maybe a simple request. I need a selfie from you.
Okay.
I love you, Mr. President.
Thank you, Dennis.
God bless you.
I love you too, my friend.
Okay.
And good luck.
Na usalimie Charlene.
And aya. Hey, vijana wako na mambo kweli. Linet, mambo?
Poa.
Very good. Habari ya Kibra?
Kibra iko sawa, labda wewe.
Niko shwari. So naona mambo iko sawa.
Eh, mambo iko sawa, hata upande wangu naona mambo iko sawa.
Sasa nikuulize wewe kwanza.
Yeah.
Umeenda clinic?
Eh.
Ehe, very good. Wakati ulienda clinic, unajua sasa tumesema ile ya zamani ilikuwa inaitwa Linda Mama, sasa ni Linda Jamii. Sasa sio peke yake ati serikali itagharamia vile utaenda kupata mtoto, lakini tunaanza hapa nyuma mpaka mwisho, mpaka mtoto atakapopatikana. Kwa hivyo pongezi.
Asante.
Sawa sawa.
Haya.
So hebu nieleze pale mbele ulienda kwa ile mafundisho ya vile business support ile kufanya recording na nini? Did you participate?
Yes. Nini? Mara kwanza nilienda training ya kwanza, alafu nikatumiwa hiyo pesa, of which ilikuwa 22,000 na 3000 ilikuwa deducted ikatumwa kwa Zidi, of which ni savings nazidi kunini kuweka at least ni invest.
Alafu nikafungua biashara na hiyo nini hiyo 22 nilileta stock za makaa. Siku yenye nilipewa ilikuwa January 19, nikaleta stock ya makaa gunia karibu 4, na wenye walikuwa wanachukua kwangu nilikuwa nawapea na 3100, of which akienda kuuza akipanga anatoa 3800. Faida yake inaweza kuwa 700, na ikichoma sana anaweza kuwa na 450 kama imechoma.
Ile biashara haijaenda mzuri. Saa ile ndio anapata
Sasa ile biashara ijaenda vizuri, ikienda vizuri sana unaweza toka hata na 800 kuendelea.
kuendelea. Ehe. So wewe unanunua kama wholesale sasa, alafu unakuja unauzia wale
Eh. Hao wenye wanauza makaa hapo.
kidogo kidogo kwa ile,
Eh, nauzianga hadi baba mkwe pia.
hata baba mkwe unamuuzia.
Eh. Eh.
Mambo ya
Ai, biashara hakuna familia, hiyo itaanguka. Eh.
So kila mtu lazima alipe.
Eh.
Very good.
Mm.
So wewe sasa umekuwa wholesaler kwa sababu unanunua kwa gunia, hawa wengine unawauzia wanauza kwa ile kidogo kidogo.
Eh. Eh. Eh.
Ni sawa namna hiyo?
Eh.
So biashara yako inasonga.
Eh, inaendelea. Eh.
Sasa leo umekujia.
Eh, leo nimekujia hiyo ingine. At least ni boost hiyo, niko na biashara ingine ndogo. Nilikuwa nazungushanga uji huko Kibra. Kila mtu ananijua. Eh. Sasa at least nikipata ingine naweza fungua hoteli, nikuwe nikiweka hapo uji. Mmoja nauza ile uji ya kienyeji, naweza weka sasa kuna ingine inaitwa uji power. Eh. Niwezo mashini niweke hapo. Eh.
So Uji Power.
Mm.
Oh, very good.
Lakini sasa hii nauza hiyo ingine.
Na unauza gani?
Hiyo kienyeji, hiyo ya unga mtama, eh.
Hiyo ya kienyeji. So unataka ku-upgrade iende Uji Power.
Eh. Eh. Na bado nikileta hiyo makaa.
So umekuja makaa hutaki kuachana naye?
Siwezi acha.
Hiyo ndio biashara, hiyo ndio.
Lazima nikuwe milionea. Eh.
Nilikuwa nasikia ule Njenga Karume pia alikuwa anauza makaa, mwisho akakuwa milionea, karibu anakuwa bilionea.
Mm.
Wewe unaelekea barabara hiyo.
Mm.
Very good. Tumpigie my sister hapa makofi jameni. So ukipata biashara unaongeza biashara ya makaa, alafu unaongeza Uji Power.
Eh, nikiona pia hiyo imeniendea vizuri, tena naongeza biashara ingine. Eh, huwezi tegemea biashara moja ama mbili.
Una diversify ndio ukuwe na ikilegea pande hii
Eh. Eh. Hiyo ingine unashikilia.
inashikilia.
Eh.
Okay. Uko na watoto?
Eh, niko na mtoto mmoja 7 years Melan. Ako shule.
Ako shule.
Eh.
Okay. Alafu huyo mwingine anafuata.
Eh, ndio huyo hapa ako kwa tumbo, umuoni?
Nimemuona.
Eh.
Haya, asanteni sana. Asante sana my dear. Nakutakia heri and good luck.
Asante. Pia wewe. Haya.
Thank you very much. Haya, niko na muungwana mmoja kutoka Kajiado pia ako hapo na ameweka shuka yake noma sana.
Benson Maeli, he's an electrical sales engineer na pia alipata first tranche. Kwa hivyo leo amekujia ya pili.
Benson, habari?
Mzuri sana Mr.
Mambo?
President. Poa poa. Mambo.
Uko salama?
Niko salama baba.
Hiyo sare yako iko noma sana bana.
Tupige ka selfie.
Haya, tapiga selfie baadaye.
Ah, thank you.
Hebu nieleze. Wewe, did you participate in the first tranche?
Ah,
Ulienda kwanza ukafundishwa ama ulikata shortcut?
nilifundishwa kufanya kazi ya stima nimefanya, nimefundishwa kwanza shuleni, nikahitimu, nikakuja nikawa ninakaa. Customer alikuwa ananipea kazi, ninaenda kwa mtu kwa duka wa hizo duka za kuuza vitu za stima. Ninapoenda one day, customer alinipea 32,000. Nilipompelekea ule kwenda kununua materials ndio niende nifanye, mwenye duka hata kunipea hata kurudisha mkono, hata ile ya kurudisha mkono hakurudisha. So I think nikafikiria nikasema it's better hii pesa ingerudi kwangu, ingekuwa ni opportunity mzuri sana. So from there nikaanzisha duka yangu ambayo inaitwa Ben Power Electricals.
Nilipofungua, so saa hizi mimi ninauza na ninafanya services. So nikikuuzia, ninakuja ninakufungia. So advantage with me, with Ben Power Electricals, ni kwamba nitakuwa iko cheaper kwa sababu nikikuuzia umenunua kwangu, labor itakuwa chini compared to other electricians. So that's one thing about me. Another thing, yes sir.
Sasa boss, sasa umetumia hii kipindi kuinua biashara yako, naona una advertise.
Number two, tulipokuja Kasarani siku ile ukipea do, nilikuambia nilikuwa na wasee watano wenye tunafanya na wao. Watano. Uliponipea do nilienda nikaongeza wawili. So tuko wa saba saa hizi. Kijiji niko mfano na wao. Mimi natoka Namanga. So Namanga iko mpaka ya Kenya na Tanzania. Unafahamu kila sehemu ya Kenya. So the challenge saa hizi yenye tuna face ni means of transport. Kwa sababu hawa wasee wa saba tukipata job zimefunguka ndio. Lakini issue ni transport. Transport. Hiyo ndio issue kubwa saa hizi. Kwa kuinua umeinua wasee. Umeinua mayouth kabisa. So yangu ni transport ndio issue because we have one bike na tunaangalia hao wasee wa saba. So tungepata ka boost ingine kadogo tu, Mr. President. Sisi nimekuja leo kwako kamoja tu. Ndawainua wasee wengine wengi kuliko wale wa saba saizi.
Very good.
That's a challenge yenye niko nayo.
Nikuulize swali ndio tuongee hiyo hiyo, tutaongea nyuma ya tent, ndio?
Ndio. Sawa, Mr. President.
Eh? Kuna jamaa hapo anajua, anakujua, tapangana na yeye, lakini sasa nikuulize, leo umekujia 25K.
Ndio. Ndio, Mr. President. Ndio. 25K ndio.
How is that going to help your business?
Nitaongeza stock. That's the first step. Because kukiwa na stock kwa shop, do zina come. But ukiwa hakuna stock kwa shop, hakuna do. Electrical,
You are combining the electrical shop and your skill kama electrician.
yes. Sure.
Mtu akinunua bidhaa unampunguzia bei ya kwenda kufix.
Ninakufungia. Ndio. Sure.
Hiyo ni kuwa na mpango mbaya sana, uko mbele sana. Yani that is, hiyo ni kuelewa mambo.
Thank you. Yeah.
Hiyo ni mchoro mzuri sana.
Sana.
Tumpigie makofi huyu muungwana jameni.
Thank you so much.
Thank you very much, my friend. Hiyo maneno ingine nyuma ya tent. Sawa?
Thank you so much. Thank you.
Wapi Gregory?
Akuje tafadhali. Gregory anafanya biashara kama yako, Mheshimiwa Rais, poultry farming hapa Embakasi East, na alipata first tranche akaboost biashara ili iendelee.
Gregory. Very good.
Tumpigie makofi Gregory tafadhali. Karibu sana Gregory.
Gregory, mambo? Vipi? Sawa sawa. Acha nikupatie mic. Shika mic hapo. Gregory, very good. Habari Gregory?
Mzuri sana.
Uko sawa?
Niko sawa labda wewe.
Acha nikuulize, ile identification ya kwanza ulienda ukasomeshwa kidogo?
Yes. Nilisomeshwa na Teacher Rachel pale Miango Primary School.
Ndio mkapatiwa training.
Yes, hapo ndo tulipata training for 4 days.
Training ili ehe. Ongeza sauti kidogo ndio tukusikize.
Tulipata training hapo for 4 days and then tukapata hiyo disbursement ya kwanza.
Ndio. 25K ikaenda 3000 huko kwa savings, ile ingine 22.
Ikakuja kwa pochi.
Hebu pale kwa pochi kuliendaje sasa? Ulipanga vipi?
Hapo kwa pochi ilipata mbeleni nilikuwa nafanya biashara pale shule, so already nilikuwa na pochi. So the moment iliingia, niko na one person ambaye huwa ananisaidia in everything. The one and only Queen Babito, beloved mom. Ako pale nyuma, yeye ndiye akanisaidia hiyo pesa ikaingia kwa pochi.
Wapi makofi ya Queen hapo nyuma? Ako wapi huyo Queen? Tumpigie makofi. Very good. Queen ako pale.
Yes. Huyo ndio nisaidia kwa kila kitu. Hiyo pesa ikiingia, akaitransfer ikakuja kwa pochi. Tukaendeleza nayo biashara ambayo tulikuwa tumeanza pale nyumbani.
Ya kulea kuku ya kienyeji.
So ulinunua kuku wangapi? Imefika kiasi gani sasa? Umeuza ama bado?
Hizo kuku tulinunua kuku 22 ambayo tunalea for now. Zinataga mayai zingine, hizo mayai tunaziuza, zingine tunaachia zinataga, and part of them tunatumia pia kama food. Yes.
Kama food pale nyumbani.
Yes. Ndio.
Very good. So leo tutakupatia pesa ingine 25K.
Yes.
Pochi itaingia 22 pale kwa saving tutakuwekea 3,000 ambayo ni pesa yako pia.
Kweli.
So mpango yako ni gani?
Napanga sasa tuende kwa improved chicken.
Oh, kwa ile improved.
Yes.
Sio kienyeji sasa.
Tuongeze saa improved.
Unataka kupandisha ikuwe improved.
Yes.
Gregory, umesha identify mahali utaenda kununua hizo kuku?
Yes. Kuku tushapata pale tunanunua. Kuna jirani wetu hapo karibu na Holy Family Catholic Utawala anaziuza. So tunashapanga tunaenda kununua kwake. Na tusha expand pia nyumba ya kuku. Ndio.
Ah, very good. Sasa ule Queen, wapi Queen? Tafadhali Queen, njoo hapa. Tumpigie huyo mrembo makofi, anasaidiana, anamsaidia huyu muungwana sana. Queen, habari? Mambo? Very good. Ndio mnasaidiana na huyu boss? Ehe. Ebu, yes.
Mi humsaidia sababu ako shuleni. Ako KU.
Wako KU? Unasomea?
Education.
Hebu mpatie mic. Huyu muungwana ako Kenyatta University, anasomea education. Tumpigie makofi jameni. So wewe ndio unamsaidia kupanga biashara?
Okay, namwambia kile anataka ananiambia, naenda kumtafutia. Lakini kwa kulipa yeye ndiye analipa sababu pesa inaingia kwa simu yake.
Okay. Oh, so
Sasa yeye akilipa nalipa, huyo mwenye nalipa, alafu simu yake ni iko na talkback. Inamwambia amelipa nani na amelipa pesa ngapi. Sasa pesa zake mimi siguzi, tunaenda tu tunanunua.
Yeah.
Ndio.
Tumpigie huyu mrembo makofi jameni. Thank you very much, Queen. Unasema anaitwa Queen nani?
Queen Babito.
Queen Babito. Mpigieni makofi sana. Thank you very much, Gregory. Asante sana. Shortly utakuwa na senti. Nairobi hoye! Kiambu hoye! Na Kajiado hoye! Nyinyi mnajua ya kwamba leo tumekujia ile maneno. Mko tayari? Nauliza, mko tayari? Tumesikia ndugu zetu kule West Pokot, tumewasikiza ndugu zetu kule Nakuru, tumesikiza ndugu zetu kule Kisumu, Chuka, tumesikia ndugu zetu sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Wale wengine tutawasikiza baadaye, lakini masaa imefika. Kila mtu ako tayari? Hebu cheki hapo kwa simu kama iko na network kwanza. Iko nayo?
Your Excellency, in 3, 2, 1, achilia pesa! Pesa ndio hiyo sasa inaingia. Angalia simu yako, mmefunzwa tayari.